Watu wengi hapa duniani tumejikuta tuko serious na maisha ya ex zetu kuliko maisha yetu wenyewe. Hili jambo ukiona linaanza kukupeni, kukufata, kukutengeneza moyo wako, akili zako, fahamu zako, kila kitu chako chote, you are just watching the life of your ex. Yaani wewe maisha yako yote umehamisha kwako, unalia kila siku, unateseka kila siku, ili mradi tu kufuatia ex. Hivi leo katoka na nani? Hivi ananikumbuka, katuma message, nifanyeje nimtege, nifanyeje nimbembeleze? Ndugu yangu, hautofika kokote. Utaugua magonjwa ya moyo, utaugua stresi, mwisho wa mwisho utakosa watu sahihi, mwisho wa mwisho utakufa. Acha kumfuatilia ex wako na kupoteza akili yako kwa ajili ya ex wako. Zingatia haya mambo saba ukapone maumivu haraka sana iwezekanavyo. Cha kwanza, msitishie mawasiliano haraka sana. Yaani hilo sio ombi, ni lazima.